4, 15 to 25.
Mathayo 24 mstari wa 15 hadi 25.
Therefore, when you see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet, standing in the holy place, whoever reads, let him understand. Then let those who are in Judea flee to mountains. Let him who is on the housetop not go down to take anything out of his house. And let him who is in the field not go back to get his clothes. But woe to those who are pregnant and to those who are nursing babies on those days. And pray that your flight may not be in the winter or on the Sabbath. For then there will be great tribulation, such as has not been since the beginning of the world until this time, no, nor ever shall be. And unless those days were shortened, no flesh would be saved. But for the elect's sake, those days will be shortened. Then if anyone says to you, "Look, here is Christ," or there, do not believe it. For false Christs and false prophets will arise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect. See, I have told you beforehand. May God bless the reading of his word.
Bwana bariki neno lake.
Last Sunday, I started the series we are calling the King's Return,
Jumapili iliyopita tulianza mafunzo ambayo naita kurejea kwa mfalme,
which is in the Olivet Discourse.
ambao unaipata kwenye mazungumzo ya Mlima wa Mzeituni.
And the reason why it is called the Olivet Discourse is in verse 3.
Na sababu ya kuitwa mazungumzo ya Mlima wa Mzeituni kwa mstari wa 3.
And Jesus said, no, the Bible says that as he, that is Jesus, sat on the Mount of Olives,
Biblia inasema Yesu alipokuwa ameketi juu ya Mlima wa Mizeituni.
so the teaching was given on Mount Olivet.
Na kwa hivyo haya mafunzo aliyafunza akiwa mlimani wa Mizeituni.
And that mountain was just to the east of Jerusalem.
Na mlima Mzeituni ulikuwa mashariki wa Yerusalemu.
Leaving Jerusalem,
Ukiondoka Yerusalemu,
going east down the Kidron Valley,
ukielekea mashariki upande wa bonde la Kidron,
then through the Garden of Gethsemane,
pitie bustani ya Gethsemane,
you will be at the base of Mount Olivet.
utajipata miguuni pa mlima wa Mizeituni.
Jesus found a place to sit and began to speak to the disciples
Yesu akapata mahali pa kuketi akaanza kufunza.
who came to him privately,
Wanafunzi waliomwendea faragani wakamwambia,
and they said, "Tell us when these things shall be,
tuambie mambo haya yatakuwa lini,
and what will be the sign of your coming and at the end of the age."
na ishara ya kuja kwako na mwisho wa nyakati.
And I want to remind you, just to keep this in context,
Ningependa niwakumbushe
the Olivet Discourse
mazungumzo ya mlima wa Mzeituni
is in Matthew 24 to 25.
iko kwenye Mathayo 24 hadi Mathayo 25.
And in it, Jesus is answering the disciples' question in verse 3.
Na hapo Yesu anajibu swali la wanafunzi lililoko kwenye mstari wa 3.
And some say that they asked three questions.
Kuna watu wanasemaga wanafunzi waliuliza maswali matatu.
The second question has two parts.
Swali la pili na sehemu mbili.
And some say they asked two questions.
Kuna wengine wanasemaga waliuliza maswali mawili.
And I want to point them out.
Na nataka nikwambie hayo maswali.
The first question, when will these things be?
Swali la kwanza ni mambo haya yatakuwa lini?
And the question is in reference to the destruction of the temple in Jerusalem,
Na hilo swali wanatafuta jibu ya maangamizo ya hekalu
which Jesus predicted in verse 2.
ambayo Yesu alikuwa ametabiri mstari wa pili.
And he said, not one stone shall be left here upon another
Katika mstari wa pili alikuwa amesema hakuna jiwe litakaloachwa juu ya lingine
that shall not be thrown down.
ambalo halitaangushwa.
And that was literally fulfilled in 70 AD
Na hiyo ilitimizwa mwaka wa 70
when Titus, the Roman general,
wakati amiri jeshi Tito
came and destroyed Jerusalem and ransacked the temple.
alikuja akaangamiza Yerusalemu na akapora hekalu.
Not one stone was left on another.
Hakuna jiwe lililoachwa juu ya jingine.
And it's also interesting that in this great prophetic passage Scripture,
Utaona hata katika unabii huu wa maandiko
Jesus prophesied about something that would be fulfilled in their future.
Yesu anatabiri kitu kitakachotimika siku zijazo.
If I predict something that will happen 2,000 years from now,
Ikiwa nitatabiri kitu kitakachotukia miaka 2000 kuanzia leo,
I know we are going to die before that happens.
najua tutakufa kabla haijatimia.
So how will we know that it's going to happen?
Tutajua vipi ya kwamba itatimia?
And everyone Jesus was talking to
Na wote ambao Yesu alikuwa anawaongelesha
would be gone before the tribulation and before his second coming.
watakuwa washaondoka kabla ya kurudi kwake.
So how can we know that Jesus says what Jesus says will happen, will come to happen?
Twawezaje jua yale Yesu anasema yatatimia?
And the answer is that he said the temple would be destroyed
Jawabu ni kwamba alisema hekalu litabomolewa,
in just a few years, and it was destroyed.
na miaka michache baadaye likabomolewa.
Jesus said that he would be crucified,
Yesu alisema atasulubiwa,
buried, and he would rise again from the dead, and it did happen.
atazikwa na atafufuka, na ilitendeka.
Everything he says comes to pass,
Yote anasema yanatimia, na kwa hivyo basi weze iamini.
so you can take it to the bank. When he says he's coming back, we know for sure that Jesus will come back again.
Akisema anarudi, tunajua hakika atarudi.
And the next question or two questions
Na maswali yanayofuata mawili,
is, what will be the sign of your coming
ishara ya kuja kwako itakuwa ipi?
and of the end of the age?
Na ya mwisho ya nyakati.
That is very pertinent to in today's text.
Na hiyo ni ya muhimu kwa somo letu.
And today I'm talking about the great tribulation.
Na leo naongea kuhusu dhiki kuu.
Jesus is going to give us specific sign.
Yesu anatupatia ishara.
First, the abomination of desolation,
Hii itakuwa ni chukizo la uharibifu, alafu wa dhiki kuu
and then the tribulation, which will come just before the second coming.
ambayo itakuja kabla hajarudi mara ya pili,
And lastly, the sign of the end of the age.
na mwisho ni ishara ya mwisho wa nyakati.
The end of the age refers to the time period
Mwisho wa nyakati ni kile kipindi
or the age in which we now live, which is known as the church age.
ambacho tunaishi, kinaitwa kizazi cha kanisa.
Then the tribulation will occur,
Alafu madhiki itatokea.
the kingdom age, and then into the eternity
Kutakuwa kipindi cha ufalme na alafu milele,
of many times called the new heaven and the new earth.
ambayo inaitagwa mbingu mpya na nchi mpya.
And last time in verses 4 to 14,
Wakati wa mwisho mstari wa 14 na 15,
we saw that Jesus described for us the birth pains in verse 8.
Yesu alitueleza uchungu wa kuzaa mstari wa 8,
And he said, all these are the beginning of sorrow.
na akasema utakuwa ndio mwanzo wa dhiki.
And these sorrows are the divisions,
Na hizi dhiki ni yale ni nyakati.
the wars, the rumors of war,
Hakuna vita na uvumi wa vita, hakutakuwa kukufuru,
the defamation, the killing and the murder,
kuuawa na uaji, kuondoka.
the departure. False prophets will rise up.
Manabii wa uongo watainuka,
Then this gospel will be preached in all the world
alafu injili hii itahubiriwa ulimwenguni kote
as their witness to all nations.
na washahidi kwa mataifa zote, alafu mwisho utakuja.
And then the end will come. They are the general signs of these are the general signs of the age that will intensify
Na hizi ndizo ishara zitakazoongezeka
up to what we call the tribulation period.
mpaka ifikie kipindi cha cha dhiki.
There will be a 7-year period of tribulation.
Kutakuwa na miaka 7 ya dhiki.
Some say the last half of it is called the Great Tribulation.
Wengine wanafunza ya kwamba miaka 3.5 ya mwisho ni dhiki kuu,
This is the 70th week of Daniel's prophecy.
na hii ndio ile juma ya 70 ya unabii wa Danieli.
And Jeremiah calls this time the Jacob's trouble,
Naye Yeremia akiongea anasema ni wakati wa shida ya Yakobo,
indicating that it is a time of preparation
akionyesha kwamba ni wakati wa maandalizi
for Israel to come to know Jesus as their Messiah.
Israeli wamjua Yesu kama mwokozi wao,
And they will see him coming, the second coming, in majesty and glory.
watamwona akija kwa utukufu.
And now in verses 15 to 25,
Mstari wa 15 hadi 25,
we move to specific events
hapo ndio matukio hususan
that will happen just before Jesus returns.
yatakayotukia kabla Yesu hajarudi.
And as a matter of fact, after the abomination of desolation happens,
Na ukweli, baada ya chukizo kutendeka,
Jesus will come back in another 3.5 years.
Yesu atashuka miaka ingine 3.5.
So If you are here when that happens, and I hope you are not going to be here,
Kama utakuwa hiyo ikitokea, na natumai hautakuwa,
I believe the rapture will have happened before the tribulation.
naamini ya kwamba kanisa itakuwa lishanyakuliwa,
When we'll be caught up to the meet the Lord in the air,
itakutana na Yesu angani,
and you survive in the last half of the tribulation,
alafu uweze kuishi nusu ya dhiki.
if you will be remain there, I'm telling you, those people will remain.
Wale watakaobaki,
And I'm praying that you don't remain behind.
naomba hautabaki.
You will know pretty close when the time will be.
Utajua wakati utakuwa lini,
You won't know the day or the hour,
hautajua siku wala saa,
but you will know it's quite close when the Lord will come again.
lakini utajua imekaribia.
And the Bible gives us a time frame.
Biblia inatupatia kipindi.
Verse 15 gives us the first of these top specific signs.
Mstari wa 15 unatupatia ishara ya kwanza:
And he said, when you see the abomination of desolation
mtakapoona chukizo la uharibifu
spoken by Daniel the prophet,
lililonenwa na Danieli nabii limesimama mahali patakatifu.
standing in the holy place, whoever reads, let him understand.
Hapo anasema msomaji naelewe.
And verse 21 gives us the second sign.
Mstari wa 21 unatupatia ishara ya pili:
And he said, for then there will be great tribulation,
maana wakati huo kutakuwa na dhiki kuu
such as has not been since the beginning of the world
ambayo haijapatikana tangia mwanzo wa ulimwengu mpaka sasa,
until this time. No, nor ever shall be.
haitawahi patikana.
So when the disciples asked,
Wanafunzi wanapouliza
what will be the sign of your coming?
ishara ya kuja kwako ni gani,
Jesus is now answering that question.
Yesu anawajibu,
This will be the signs of his coming.
anawaambia hizi ndizo ishara za kurejea.
Number one, we shall have the sign of the abomination of the desolation.
Anasema ya kwanza, kutakuwa na chukizo la uharibifu.
Jesus said, when you see, there's going to be a universal preaching of the gospel.
Anasema mtakapoona hakutakuwa na umoja wa kuhubiri,
It will be heralded throughout the whole world.
itaelezwa, itatangazwa ulimwenguni kote.
And the abomination of the desolation was spoken by Daniel.
Alafu chukizo la uharibifu ambalo Danieli aliongea,
Therefore, he's giving us a sign.
anatupatia ishara.
What will be the sign of your coming?
Ishara ya kurudi kwako ni ipi?
He means the second coming,
Anamaanisha kurudi mara ya pili, sio makunyakuliwa.
not the rapture. This event of the abomination of desolation
Haya matukio ya chukizo la uharibifu tatukia.
will take place. It's the sign that Daniel prophesied.
Hii ni Danieli alitabiri.
And he said, when you see this event, know that his coming is near.
Anasema mkiona mjue kurudi kwake kumekaribia.
What is the abomination of desolation
Na hili chukizo la uharibifu ni nini
spoken by Daniel the prophet?
ambao Danieli alitabiri?
This subject is vast and is talked about in the Old Testament,
Ili somo ni pana, imeongelelewa Agano la Kale,
in Matthew 24:15,
Mathayo 24 mstari wa 15,
in the epistles of Paul, specifically, graphically, and in great detail in 2 Thessalonians chapter 2,
kwenye nyaraka za Paulo haswa imeelezwa kwa undani kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 2
and in Revelation chapter 3 in more great detail.
na Ufunuo sura ya 3 kwa 13 kwa undani.
Daniel spoke about it in Daniel chapter 9.
Danieli alinenea kwenye sura ya 9, unaweza isoma.
You can go and read it at home. He spoke about it in Daniel chapter 9 verse 27,
Aliongelelea sura ya 9 mstari wa 27,
in Daniel 11:31,
sura ya 11 mstari wa 31, sura ya 12 mstari wa 11,
in Daniel 12:11, and in Daniel 9:27.
na katika sura ya 9 mstari wa 27.
Daniel puts the abomination of desolation off into the future.
Na Danieli anaongelea kuhusu chukizo la uharibifu zikiwa siku za mbele.
In Daniel 11:31, he makes it clear that it will be a historic event to happen very soon.
11:31 anasema ni jambo la kihistoria litakalotendeka karibuni.
And in Daniel chapter 12 verse 11,
Na sura 12:11
Daniel breaks down the time period from the abomination of desolation
Danieli anaeleza nyakati hususan tangia chukizo la uharibifu
to the second coming of Jesus Christ.
hadi kurudi kwa pili kwa Yesu.
And most of the times, Old Testament prophets
Na mara nyingi manabii wa Agano la Kale
will declare a prophecy that will have two parts to its fulfillment.
wanatangaza unabii ambayo inatimikaga mara mbili.
It will be a close and near historical fulfillment,
Inakuwa ni tukio la karibu na la mbali,
but it will also have a future,
lakini pia itakuwa na siku zijazo,
or what is called an eschatology interpretation,
ama kile kinaitwa kutafsiri wa kurudi kwa Yesu,
and that is still future to us today.
na hiyo iko mbele kwetu.
So it has two parts.
Ina sehemu mbili, inatendeka historia
It happens in history, and it will be fulfilled fulfilled in the future prophecy.
Na pia siku zijazo itatimia.
The first historical fulfillment
Kutimizwa kwa kwanza kwa kihistoria
of the abomination of desolation
la chukizo la uharibifu
happened in 168 BC,
ilikuwa mwaka wa 168,
when a very wicked Syrian ruler named Antiochus
ambapo kulikuwa mfalme mbaya anaitwa Antiochus
conquered Jerusalem and Israel.
alinyakua, aliteka nyara Yerusalemu na Israeli.
Josephus, the Roman history, tells us about him.
Mwanahistoria Josephus ndiye anatuambia maneno.
Antiochus Epiphanes defiled the Jewish temple
Antiochus akalinajisi hekalu la Wayahudi.
in his hatred for the Jewish people.
Kwa sababu ya chuki yake ya Wayahudi
Antiochus went up into the temple.
aliingia kwa hekalu,
He sacrificed a pig on the altar
akatoa dhabihu ya nguruwe kwenye madhabahu
and took the broth from this pig
na akachukua supu kutoka kwa hii nguruwe na akaimwaga kwa hekalu
and threw it all over the temple, defiling and polluting it.
akinyajisi.
And then he set up an image of Greek god Zeus
Alafu akaweka sura la mungu wa Kigiriki Zeus,
in defiance of the God of Israel.
kwa sababu ya kuchukia Mungu wa Israeli.
He commanded the Jewish people to change their religion,
Akawaamrisha Wayahudi wabadilishe dini yao,
to worship the Greek god Zeus.
awaabudu huyo mungu wa Kigiriki Zeus.
By the way, the Maccabean revolt
Mabadiliko ya Makabi
occurred when Judas Maccabeus
ilitokea wakati Yuda Makabi
and his brother and family revolted against Antioch and overthrew him.
na ndugu zake waliinuka kinyume ya Antiochus na wakamuondoa kwa utawala.
And then they cleansed the temple and reinstated the temple worship.
Wakalitakasa hekalu, wakaregesha ibada ya hekalu.
And that is what's called the Jews call Hanukkah,
Na ndio Wayahudi wanaita Hanuka,
that they celebrate up to today.
wanasherehekeaga hadi leo.
That was when they lit the candles.
Hapa ni wakati waliasha mishumaa,
And the candle miraculously stayed lit for 7 days.
na mishumaa haikuzima siku 7.
And now the abomination of desolation
Alafu sasa chukizo la uharibifu
also as a future fulfillment
inatimizwa ya siku zijazo,
during the time of the 7-year tribulation,
wakati wa dhiki ya miaka 7,
specifically 3.5 years into tribulation.
haswa miaka 3.5 wa wakati wa dhiki.
In the middle of the tribulation, the Antichrist will go into the rebuilt temple.
Katikati ya dhiki, mpinga Kristo atarejea kwa hekalu lililojengwa.
And that means that the temple in Jerusalem
Inamaanisha hekalu la Yerusalemu litajengwa.
will have to be rebuilt. In 1967,
Mwaka 1967
Israel reconquered the Temple Mount.
Israeli wakanyakua mlima wa hekalu,
And they had the capacity, if they wanted,
na walikuwa na uwezo kama wangetaka
to rebuild a third temple on that Temple Mount
akujenga hekalu la tatu mlimani pale ambapo wangeabudu.
where they could worship. But right now, it is a Muslim holy site.
Lakini sasa ni mahali patakatifu pa Waislamu.
It has the Dome of the Rock and the Al-Aqsa Mosque.
Hapo ndipo Dome of Rock na msikiti wa Al-Aqsa ulipo.
It is a very holy site to the Arabs.
Waarabu wanapahesabu kuwa ni patakatifu,
So that you are the Jews, leave it alone.
ndio maana Wayahudi hawapaguzi.
But during the tribulation, the Antichrist will rise.
Lakini wakati wa dhiki, mpinga Kristo atainuka,
He will make a covenant with the nation of Israel for 7 years.
atafanya mapatano na Waisraeli miaka 7.
It will probably be an agreement to rebuild the temple
Yaweza kuwa kutakuwa na makubaliano ya kujenga hekalu
and allow the worship there.
na ruhusu ibada iendelee.
It is some kind of peace treaty.
Itakuwa ni kama mapatano ya amani.
In Revelation chapter 6,
Ufunuo sura ya 6,
Jesus comes on a white horse.
Yesu anakuja akiwa anaendesha farasi mweupe,
He has a bow, but no arrows.
ana uta lakini hamna mishale,
So is coming in peace.
anashuka na amani.
The Bible says that they will say, peace, peace.
Biblia inasema watasema amani, amani,
But then sudden destruction will come upon them.
alafu maangamizo ya ghafla itashuka
As travail on a woman with child.
kama mtoto mama anayetaka kujifungua.
It happens at the abomination of desolation.
Inatendeka pahali pa uharibifu wa chuki.
During the last 3.5 years,
Wakati wa miaka 3.5 ya mwisho
all hell will break loose on planet Earth.
duniani mambo yatazidi kuwa mabaya.
You will have the culmination of World War III.
Kutakuwa na vita vya ulimwengu vya tatu
When God pours out his wrath
ambapo Mungu atamwaga Ghadhabu yake.
And then you have the second coming of Jesus Christ.
Alafu kutakuwa kurudi kwa Yesu.
Daniel 9:27 talks about the end of the 70 weeks of Daniel.
Danieli 9:27 anaongea kuhusu mwisho wa majuma 70 ya Danieli.
And he says, then he, that is the Antichrist,
Anasema basi yeye mpinga Kristo, amoto wa dhambi, mwana wa upotovu,
the man of sin, the son of perdition, the little horn,
pembe ndogo,
his mouth speaking great things,
kinywa chake kiongea mambo makubwa,
shall confirm a covenant with many
atakuwa na magano na wengi kwa juma moja, lakini katikati ya juma
for 1 week. But in the middle of the week, he shall bring an end to sacrifice and offering.
ataleta mwisho wa sadaka na dhabihu,
And on the wings of abomination
na kwenye mabawa ya chuki
shall be one who makes desolate.
atakuwa yule anaharibu.
I believe with the whole of my heart that the rapture happened before tribulation.
Naamini na moyo wangu ya kwamba kanisa inanyakuliwa kabla ya dhiki, na kithiolojia
And in theology terms, it is called pre-millennium.
inaitwa kabla ya miaka 1000.
The second coming of Jesus happened before the kingdom age.
Kurudi kwa Yesu kunakuja kabla ya utawala wa ufalme,
The 1,000-year reign of Christ.
utawala wa miaka 1000 wa Yesu
That is also known as the Davidic kingdom.
inaitwa utawala wa Daudi.
Because God made a promise to David
Maana nakumbuka Mungu alimwahidi Daudi
that his son would sit on the throne.
ya kwamba mwanaye ataketi kwenye enzi
That is when it happened for 1,000 years.
miaka 1000,
The abomination of desolation
nayo chukizo ya uharibifu
happens in the middle of the tribulation.
itakuwa katikati ya dhiki.
Before this is the rapture of the church.
Kabla haya ni kunyakuliwa kwa kanisa.
Before this happens, we are in heaven.
Kabla haya atendeke, tuko mbinguni,
Then we come back with Christ at the end of the tribulation.
narudi na Kristo mwisho wa dhiki.
Revelation chapter 19 as at the second coming.
Hiyo ni Ufunuo 19.
But in the middle of the tribulation,
Lakini katikati ya dhiki
the Antichrist makes his covenant for 7 years.
mpinga Kristo anafanya mapatano yake miaka 7.
He's going to erect an image of himself in a rebuilt temple.
Atainua sanamu yake kwa hekalu.
That makes it necessary for the Jews to rebuild the temple
Ye maana Wayahudi watajenga hekalu,
and for the restraining force against the evil to pull back.
alafu kutakuwa na kuzuiliwa kwa uovu kuivuta.
And the church has already been caught up.
Kanisa lishanyakuliwa
And the Antichrist has been revealed.
na mpinga Kristo amefunuliwa.
There is this all talk about who the Antichrist is.
Tuongee mpinga Kristo ni nani?
We ask who is the Antichrist, but we don't know.
Tunaongea tu kuhusu mpinga Kristo, hatujui.
Friends, I don't care who he will be, because I'm going to be around to see him, or because I'm not going to be around
Mimi sijali ni nani, maana sitakuweko
to see him and also even to know who he is.
kumuona na kumjua.
There have been so many, many down through the history
Lakini kuna wengi kupitia historia
who have been called the Antichrist.
ambao wameitwa wapinga Kristo.
During the World War I,
Wakati wa vita vya mwanzo vya ulimwengu,
people thought it was the tribulation
watu walidhania hii ndio dhiki na mpinga Kristo anakuja.
and the Antichrist was coming then. They thought Hitler was the Antichrist.
Wakadhania Hitler ndiye alikuwa mpinga Kristo,
He was Antichrist, but no, he was not the Antichrist.
lakini hakuwa mpinga Kristo.
So I believe we will be caught up to meet the Lord in the air before the Antichrist is revealed.
Naamini tutanyakuliwa tukutane na Yesu angani kabla mpinga Kristo hajafunuliwa.
If you read 2 Thessalonians chapter 2,
Ukisoma Thesalonike wa pili sura ya 2 inaeleza
it clearly explains that there shall be to come a falling away first.
kutakuwa na mwanguko kwanza,
Then the son of perdition can be revealed.
alafu mwana wa uharibifu afunuliwe.
And he described this same event, the abomination of desolation.
Inaeleza tukio hili, chukizo la uharibifu.
It does tie.
Wakati huo
It does tie in with the 70 times 7,
inafunganisha 70 mara 7
or the 490-year prophecy
ama unabii wa miaka 490 wa Danieli,
of Daniel, of which 7 years are yet to be fulfilled.
ambapo miaka 7 bado hajatimia.
Daniel 9:27, I come through to it very many times.
Nitarudia Danieli 9:27 mara nyingi.
Then he shall confirm a covenant with many for 1 week.
Atakuwa na agano na wengi kwa juma moja.
That is 1 7-year period.
Hiyo ni kipindi cha miaka 7.
But in the middle of that period, the Antichrist will discredit the temple.
Katikati ya hiyo miaka mpinga Kristo atanajisi hekalu.
Second Corinthians 2:4
Ni Wakorintho wa pili 2 mstari wa 4.
says that the Antichrist opposes and exalts himself
Inasema mpinga Kristo anapinga na kujiinua
above all that is called God or that is worshipped, so that he sits as God in the temple of God,
juu ya yale yanaitwa Mungu ama inaabudiwa. Anajiona kama Mungu kwenye hekalu la Mungu, akijidhihirisha kama Mungu.
showing himself that he's God. And basically,
Na kwa msingi
what the Antichrist does,
yale mpinga Kristo anafanya,
he comes into the temple, sets up an image of himself, and commands everyone to worship it.
anaingia hekaluni, anaweka sanamu yake, anaamrisha kila mtu amwabudu,
He also commands everybody to get a mark on the right hand or on the forehead.
anaamrisha kila mtu awe na ishara mkono wa kuume ama kwenye kichwa.
It is related to the number of man.
Na hii ndio inaongea kuhusu ile namba ya mwanadamu 666.
666.
6 mara 3
It's called the mark of the beast.
ndio inaitwa ishara ya mnyama.
You won't be able to buy or sell without that mark.
Hautaweza kununua ama kuuza bila nayo.
The Antichrist in reality becomes the world ruling dictator.
Mpinga Kristo ndiye atakayekuwa mtawala wa ulimwengu.
Out of Europe, there will be nations that will align and will come to power.
Kutoka Uropa kutakuwa na mataifa yatakayokuwa na mapatano.
It seems from the scripture
Inaonekana toka kwa maandiko
that the Antichrist will not be a Jew
mpinga Kristo hatakuwa Myahudi ama Muislamu, atakuwa mtu wa mataifa.
or a Muslim. He will be a Gentile. He will tell everyone that is God.
Ataambia kila mtu kwamba ndiye Mungu.
No good Jew
Hakuna Myahudi mzuri ama Muislamu anaweza dhubutu kusema hivyo,
or Muslim would say that. Yet everyone will follow after him because he's going to bring peace to the world.
lakini kila mtu atamfuata, maana ataleta amani ulimwenguni.
He will solve the conflict in the Middle East.
Yeye atasuluhisha shida za Mashariki ya Kati.
He will be a great peace negotiator with great oratory ability.
Atakuwa na usemi wa hali ya juu na atajua kuleta upatanishi.
He's going to have a companion known as a false prophet
Atakuwa na mwenzake atakayeitwa nabii wa uongo ama kiongozi wa dini.
or religious leader. Therefore, he will align himself with the religion.
Yeye atajiunganisha na dini.
This false prophet will perform miracles and signs and wonders.
Huyu nabii wa uongo atatenda miujiza, ishara na maajabu,
And all the world will wonder after the beast.
na ulimwengu mzima utashangazwa na mnyama.
We read about it in Matthew 24.
Utamsikia kwenye Mathayo 28
We read about it in Revelation chapter 30.
na utaisikia kwenye Ufunuo 13.
He opposes and exalts himself
Anapinga na kujiinua
above all that is called God or that is worshipped.
juu ya yote anayojiita Mungu ama yote inayoabudiwa.
So he sits as a God in the temple of God,
Anaketi kama Mungu ndani ya hekalu la Mungu, anajionyesha kwamba ndiye Mungu.
showing himself that he's God. And you know very well the devil has always wanted to usurp God and take his place.
Na unajua wakati wote shetani amekuwa akitaka kuchukua nguvu za Mungu,
He wants to put himself above God.
anataka kujiinua juu ya Mungu.
Isaiah 14:14 says,
Isaya 14 mstari wa 14 anasema,
I will exalt my throne
nitainua enzi yangu juu ya nyota za Mungu, nitakuwa kama Mwenyezi.
above the stars of God. I will be like the Most High. That is what Antichrist will be like.
Hayo ndiyo mpinga Kristo atakuwa.
You sell yourself to the devil, and he will give you these things to you.
Unajiuza kwa shetani, atakupa haya.
And so the Antichrist will be empowered by the devil.
Mpinga Kristo atapewa nguvu na shetani,
Satan gives him his power.
atampatia nguvu zake, kiti chake na mamlaka yake.
He sits at his authority. It is really Satan wanted to get veneration and worship as God.
Ani shetani akitaka kuabudiwa kama Mungu.
In Daniel chapter 3, Nebuchadnezzar was king in Babylon,
Danieli sura ya 3, Nebukadneza alikuwa mtawala wa Babiloni,
and the Jews were taken captive there.
Wayahudi wakatekwa kule,
He set an image of himself and commanded everyone to bow down and worship the golden image.
akaweka sanamu yake, akaamrisha kila mtu ainame na amwabudu.
If you didn't bow down, you'd burn in the fiery furnace.
Ikiwa haungeinama utachomeka.
When the band struck up a tune,
Wakati nyimbo zilianza,
everyone was to bow down to his image.
kila mtu alikuwa ainamie sanamu.
Everyone bowed down except for the three Hebrews,
Kila mmoja alinama isipokuwa wavulana wale watatu, Shadrach, Meshach na Abednego.
Shadrach, Meshach, and Abednego. Daniel was not there.
Danieli hakuwemo,
But if he was, he would have not bowed down either.
na kama angalikuwa naamini hangeimuinamia.
They would bow Down.
Hawatamwabudu,
They won't bend, so they won't burn.
hawatainama, hawatachomeka.
So then the three men, the three boys, were thrown into the fiery furnace,
Hao watu wavulana watatu wakarushwa kwenye tanuru ya moto
heated 7 times hotter than normal.
ambayo iliongezwa moto mara 7,
7 times, an interesting number.
nambari 7 ambayo inafurahisha.
It's a very interesting number. It was so hot that the slaves
Ilikuwa moto hivi kwamba wala watumwa
that threw them in were consumed by the fire.
waliwarusha ndio waliochomeka.
These Hebrew boys were bound with the rope.
Hawa Waibrania walikuwa wamefungwa na kamba.
All that happened to them was that their ropes were burnt off.
Kilichotendeka ni kwamba kamba zilichomeka,
So they were loose and they walked around on fire.
walikuwa huru wanatembea kwenye moto.
If I were to be thrown into the fire
Ikiwa ningalishwa kwenye moto na kamba zangu zichomeke, nitatoka mbio.
and my ropes burned off, I would jump out very fast. But they were just walking around in furnace.
Lakini hao wanatembea tu kwenye moto.
Then Nebuchadnezzar said,
Nebukadneza anasema,
did you not cast 3 men bound into the midst of the fire?
si tulirusha wanaume watatu kwenye moto?
They said, true, O king.
Wakamwambia, hiyo ni kweli mfalme.
Look, he answered, I see 4 men loose.
Akajibu akasema, naona wanne wako huru,
And the form of the fourth is like the Son of God.
na sura ya wanne anaonekana kama mwana wa Mungu.
I believe that fourth man was Jesus Christ.
Naamini huyo wanne alikuwa Yesu.
I believe that Jesus left heaven,
Naamini Yesu alitoka mbinguni akashuka
came down, and went right into the fiery furnace
akaingia kwenye tanuru ya moto, ambapo akaungana na Shadrach, Meshaki na Abednego.
with Shadrach, Meshach, and Abednego. No wonder they were having good time.
Ndio maana walikuwa wanafurahia.
Then Nebuchadnezzar spoke, saying, come out and come here.
Nebukadneza akanena, tokeni na mje hapa.
Then Shadrach, Meshach, Abednego
Shadrach, Meshach na Abednego wakatoka katikati ya moto.
came from the midst of the fire. And friends, I want to tell you this morning, I want to declare to you this morning, whenever you're going through a fire, Jesus is there with you.
Niwaambie wapendwa, niwatangazieni wapendwa, ukiwa unapitia moto, Yesu yu nawe.
You may be going through a fire of affliction right now,
Unaweza kuwa unapitia moto wa mateso, Yesu anasema sitakuacha na sitakuachilia.
but Jesus said, I will never leave you nor forsake you. This is a picture of the abomination of desolation.
Hii ndio picha ya uharibifu wa maangamizo.
Nebuchadnezzar raised up an image,
Nebukadneza akainua sanamu,
commanded that he be worshipped.
akaamrisha aabudiwe,
But if not, they would be put to death.
na kama watamwabudu watauawa.
And then there would be 3.5 years
Alafu kutakuwa miaka ingine 3.5
following that of the Great Tribulation,
ambayo itakaofuata dhiki,
when God's wrath would be poured out on the earth.
ambapo ghadhabu ya Mungu itamwagwa duniani.
So verse 15 is the event of the sign.
Na kwa hivyo mstari wa 15 ni tukio la ishara.
And you notice the response in our text in verses 16 to 20.
Alafu tunaona mwitikio kwenye somo tumesoma mstari wa 16 hadi 20.
Verse 16 starts with then.
Mstari wa 16 unaanza halafu,
Verse 15 starts with when.
15 nasema wapi mtakapoona ishara.
When you see the sign. Verse 16 says, let those who are in Judea, which is the area around Jerusalem,
16 anasema walioko Yudea ambao inakaribia Yerusalemu wakimbilie milimani.
flee to the mountains. He does not tell us what the mountains,
Hajaongea kuhusu milima ipi,
but it's assumed the mountains in the east down in the Jordan River,
lakini inawezekana ni milima iliyo mashariki wa mto Yordani,
the mountains of Moab, where David fled and hid from Saul.
milima ya Moabu ambapo Daudi alimtorokea Sauli.
And verse 17 says, let him who is on the housetop
17 anasema aliye juu ya paa la nyumba yake
not go down to take anything out of his house.
asishuke kuchukua kitu nyumbani mwake,
And let him who is in the field not go back to get his clothes.
na aliye shambani asirudi nyuma kuchukua vazi lake.
But woe to those who are pregnant
Lakini ole wao kina mama walio wajawazito
and to those who are nursing babies in those days.
na wanaonyonyesha siku hizo,
And pray that your flight
ombeni kukimbia kwenu
may not be up in winter on the Sabbath.
kusiwe siku za baridi au siku ya Sabato.
And everything we read here
Na yote tunayosoma hapa
is talking about the Holy Land.
inaongea kuhusu taifa takatifu,
It is talking about the people of Israel.
inaongea kuhusu Waisraeli.
It is all in the context of this tribulation period.
Hii ndio ni kipindi cha wakati wa dhiki.
So the minute you see this desecration of the temple
Utakapoona kunajisiwa kwa hekalu
in Jerusalem by Antichrist,
na Yerusalemu na mpinga Kristo, toroka.
flee.
In those days,
Siku hizo
they had flat-topped houses
walikuwa na nyumba za flat roof,
with the outside stairways to get to the top.
ambapo ngazi ya kupanda ilikuwa nje ya nyumba.
They had flat roofs with the patio on the top.
Walikuwa na flat roof na mahali pa kupumzikia kule juu.
And Jesus said not to even go down into your house
Yesu anasema kama utakuwa juu ya utakuwa juu ya nyumba usishuke
to grab your belongings.
kuchukua nguo zako,
Don't pack your bags.
usitayarishe mifuko yako,
Don't get your medicine or money.
usiende kuchukua pesa ama tembe, toroka.
Just flee immediately. If you are in the fields,
Ikiwa utakuwa shambani,
verse 18 says, just leave direct from there urgently.
18 nasema toka,
Don't go back to get your clothes.
usirudie nguo.
If you have children, it's going to be difficult.
Ikiwa na watoto itakuwa ngumu,
If you are a woman nursing a baby, it's going to be difficult.
ikiwa ni mama unanyonyesha itakuwa ngumu.
Whenever I watch the wars, we have heard on the History Channel
Ninapoangalia vita ambazo ziko kwa channel za historia,
and see mothers with children, it breaks my heart.
naona kina mama na watoto inanivunja moyo.
And Jesus is really saying woe, not in condemnation,
Yesu anasema ole wenu, sio hukumu, lakini ni kujali.
but in concern. During the time of tribulation, which covers Revelation 6 to 19,
Wakati wa dhiki ambayo inaongelewa kwenye Ufunuo 6 hadi 19,
many Jews will be persecuted and martyred.
Wayahudi wengi watateswa na kuuawa.
Many of them will turn to Jesus Christ.
Wengi watamwendea Yesu
And many of them will be put to death for their faith.
na wengine watauawa kwa ajili ya imani yao.
There will be 144,000 Jews
Kutakuwa na Wayahudi 144,000
sealed and will no doubt be a witness to others.
watakaokuwa na muhuri na watakuwa mashahidi kwa wengine.
So many Jews will come to Christ at this time.
Wayahudi wengi wataamini wakati huo.
It will be the greatest time
Itakuwa ni wakati mkubwa
of anti-Semitism and Jews persecution in Israel.
wa chuki ya Wayahudi na mateso ya Wayahudi historiani.
So from the abomination of desolation
Toka kwa chukizo la uharibifu
in verse 15 to the response, flee in verses 16 to 20,
mstari wa 15 na mwitikio wa 26 hadi 20 ya toroka,
to thirdly in verses 21 to 25,
3 21 hadi 25,
we come to the sign of the great tribulation.
tunaona ishara ya dhiki kuu.
You have the sign of the abomination and of the tribulation.
Una ishara ya chukizo na dhiki.
Jesus said for them,
Yesu anasema wakati huo,
in verse 15 he says, when you see.
aya 15 anasema mtakapoona,
And in verse 16 he says, when then we have, then in verse 16 we have, then though, let those.
alafu 16 anasema basi na hao 21
And in verse 21, we have, for then there will be a great tribulation, such as has not been since the beginning of the world
kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijaionekana tangia mwanzo wa ulimwengu mpaka wakati huu,
until this time. No, nor shall ever be.
na haitawahi kuweko.
And unless those days were shortened,
Na kama hizo siku hazingepunguzwa, hakuna mahali ingekuwa salama.
no flesh would be saved. And for the elect's sake,
Na kwa ajili ya watakatifu
those days will be shortened.
hizo siku zitapunguzwa.
Then if anyone says to you,
Ikiwa mtu yeyote atawaambia
then look, here is the Christ, or there, do not believe it.
angalia ndiye yule Kristo ama yuko pale, msiamini.
For false Christs and false prophets
Maana Kristo waongo na mnabii wa uongo
will rise and show great signs
watainuka na kuonyeshana ishara kubwa na maajabu ya kudanganya,
and wonders to deceive, if possible, if possible.
na ikiwezekana, hainaonekana hata watakatifu.
And that is in friends, even the elect. Then this is all prophecy.
Hii ni unabii, ni utabiri.
This is predictive and warnings.
Hii ni maonyo ya siku zijazo.
These are the signs.
Hizi ndizo ishara.
You want to know what the signs are of the second coming of Christ
Wataka kujua ishara za kuja kwa Kristo
and of the end of the age.
na mwisho wa nyakati.
Here it is.
Ndiyo hii.
There will be time of great tribulation.
Utakuwa ni wakati wa dhiki.
There will be a time of great tribulation. And it's my conviction.
Na mimi ni ushawishi wangu.
And there are many good Christians
Na kuna Wakristo wengi wazuri
who disagree with this position
ambao hawakubaliani na haya,
that the rapture will happen before the 7-year tribulation period begins.
Ya kwamba kanisa litanyakuliwa kabla ya miaka 7 ya dhiki.
There are many who disagree with that.
Kuna wengi wanaofunza tofauti,
I will come to that.
yote iongea,
But it's my conviction
lakini ushawishi wangu ni
that the rapture
kunyakuliwa kwa kanisa
will happen before the 7-year tribulation begins.
itakuwa kabla ya miaka 7 ya dhiki.
What is happening in the Middle East?
Yanaendelea Mashariki ya Kati,
What is happening in Ukraine?
yanaendelea kule Ukraine,
The earthquakes.
matetemeko ya ardhi,
Those are birth pangs.
hiyo ni uchungu wa kuzaa,
Those are not tribulation.
hiyo sio dhiki.
And why do I know the rapture will take place before the Great Tribulation?
Kwa nini niamini ya kwamba kanisa itanyakuliwa kabla ya dhiki kuu?
Jesus talked about it in John 14:22-3.
Yesu aliongelelea Yohana 14 mstari wa 2 hadi wa 3.
And he said, I go to prepare a place for you.
Anasema naenda kuandalieni mahali,
And if I go and prepare a place for you,
na ikiwa naenda niwaandalie, nitarudi
I will come again and receive you to myself,
niwapokee mwe kwangu,
that where I am, there you may also be.
ili nilipo nanyi muwepo.
And that's the rapture, not the second coming.
Hiyo ni kunyakuliwa, sio kurudi mara ya pili.
Paul talked about it
Paulo aliiongea Wathesalonike wa kwanza 4:13 15 na 17.
in 1 Thessalonians chapter 4, 13 to 15 and 17. And he said, I do not want you to be ignorant, brethren,
Anasema singependa mkose kujua wapendwa,
concerning those who have fallen asleep,
kuhusiana na waliolala,
lest you sorrows as others who have no hope.
msiomboleze kama wasio na matumaini.
For if we believe that Jesus died and rose again,
Maana ikiwa tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka,
even so God will bring with him those who sleep in Christ.
vivyo hivyo Mungu ataleta wale wanaolala na Kristo.
For this we say to you by the word of the Lord,
Haya tunawaambia kwa neno la Bwana
that we who are alive and remain
ya kwamba tulio hai na tumebaki tutanyakuliwa.
shall be caught up. The Greek word says
Neno la Kiyunani ni apoto,
to meet the Lord in the air.
akukutana na Bwana angani,
And thus we shall be with the Lord.
na tutakuwa na Bwana.
Therefore, comfort one another with this Lord.
Mfarijiane na haya maneno.
That's the rapture.
Hiyo ni kunyakuliwa,
That's not the second coming.
hiyo sio kurudi mara ya pili.
We also read about the rapture in 1 Corinthians
Kunyakuliwa pia tunasoma kwenye Wakorintho wa kwanza
15:51 to 55.
15:51 hadi 55.
And Paul writes and says, behold, I tell you a mystery.
Paulo anasema, hebu niwaeleze siri,
We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment, in a twinkling of an eye.
sote hatutalala, lakini tutabadilishwa kwa dakika, kufumba kufumbua jicho.
For this corruptible must put on incorruption,
Hii ya kuoza lazima ivikwe kutooza,
and this mortality must put on immortality.
na hii ya kufa ivikwe kutokufa.
Then shall be brought to pass the saying that is written,
Na hapo ndipo msemo ulioandikwa utatimia,
death is swallowed up in victory.
kifo kimemezwa kwa ushindi.
Oh, death, where is your sting?
Kifo, wapi uchungu wako?
Oh, Hades, where is your victory?
Kaburi, wapi ushindi wako?
It will be the conquering of sin and death
Itakuwa kushinda dhambi na kifo na kunyakuliwa kwa kanisa.
and the rapturing of the church. Then after this, when the church is caught up, the Antichrist is revealed and he comes to the scene.
Baada ya hayo, kanisa likinyakuliwa, mpinga Kristo anafunuliwa, halafu nakuja kwa picha,
Then he will make a covenant for 7 years.
ataleta maagano ya miaka 7, atavunja maagano, ajitangaze kuwa Mungu, anajisi hekalu,
He breaks the covenant, declares himself to be God, discredits the temple, persecutes and murders Jews,
atese na waue Wayahudi,
and kills people who have turned to Christ
auwe waliomwendea Kristo,
and become tribulation saints during this period.
alafu wawe watakatifu wa dhiki kwa kipindi hiki.
I want to make a distinction
Kuna kitu ningependa nitofautishe
between different kinds of tribulation.
katikati ya dhiki tofauti.
Jesus said in John 16:33,
Yesu alisema Yohana 16:33,
in the world you will have tribulation,
ulimwenguni mtakuwa na mateso,
but be of good cheer.
lakini mjipe moyo,
I have overcome the world.
nimeshinda ulimwengu.
The tribulation Jesus is referring to here
Mateso ambayo Yesu anaongelelea hapa
is not the great tribulation.
sio mateso kama ya dhiki kuu.
The tribulation you and I get
Mateso tunayoyapitia
comes from the world, the flesh, and the devil.
inatoka kwa ulimwengu, kwa mwili na shetani.
Christians have three different enemies:
Wakristo wana adui tatu: ulimwengu, mwili na shetani.
the world, the flesh, and the devil. But the great tribulation,
Lakini dhiki kuu,
the 7-year period,
miaka 7
will come from God.
ni Mungu ataleta.
The two tribulations
Na kwa hivyo haya mateso mawili yanatoka sehemu mbili tofauti.
have two different sources. The Bible says in 1 Thessalonians
Biblia inatuambia Thesalonike wa kwanza 5:9
5:9 that God did not appoint us to wrath,
ya kwamba Mungu hakutuchagua kwa ghadhabu,
but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ.
lakini tupate wokovu kupitia Bwana wetu Yesu.
Jesus took our wrath on the cross.
Yesu akachukua ghadhabu yetu msalabani,
So we are not appointed to wrath.
na kwa hivyo hatujachaguliwa tuwe wa ghadhabu.
I believe we'll be caught up to meet the Lord before the 7 years tribulation.
Naamini tutanyakuliwa tukutane na Bwana kabla ya miaka 7 ya dhiki.
The tribulation will be a horrible time.
Wakati wa dhiki utakuwa mbaya.
During the tribulation time that Jesus mentioned, there will be 6 seal judgment.
Wakati huo ambao Yesu anaongelea, akutakuwa na hukumu 6,
6 seal judgments.
mihuri 6 ya hukumu.
7 trumpet judgments.
Akutakuwa na adhabu ya tarumbeta 7,
And 7 bowls of wrath judgments.
na kutakuwa na bakuli 7 za ghadhabu.
Revelation chapter 6, 12 to 7 describes what is under the sixth seal.
Hiyo Ufunuo 6:12 hadi 17 inatueleza iliyo chini ya hiyo ghadhabu.
And he said, I looked when they opened the sixth seal.
Anasema nikaona alipofungua muhuri wa 6,
And behold, there was a great earthquake.
kukawa na tetemeko kubwa,
And the sun became black as sackcloth of hair.
jua likawa nyeusi
And the moon became like blood.
na mwezi ukawa kama damu,
And the stars of heaven fell to the earth.
na nyota zikaanguka duniani
As a fig tree drops its late figs
kama vile matunda yanatoka kwenye mtini
when it's shaken by the mighty wind.
wakati napigwa na upepo.
Then the sky receded as a scroll
Mbingu ikafungwa kama waraka, kama waraka unavyofungwa,
when it's rolled up. And every mountain and island was moved out of its place.
na kila mlima na kisiwa ikatolewa mahali pake,
And the kings of the earth, the great men, the rich men, the commanders, the mighty men, every slave and every free man,
na watawala wa dunia, watu wakubwa wa matajiri, maamri jeshi, watu wakuu, kila mtumwa na aliye huru,
hid themselves in the caves
wakajificha kwenye mapango
and in the rocks of the mountain,
na milima ya miamba ya milima.
and said to the mountain, the rocks, fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne
Wakaambia milima na miamba, katuangukie, utufiche toka kwa uso wake anayeketi kwenye enzi na ghadhabu ya mwana-kondoo.
and from the wrath of the Lamb. If you have the New King James,
Ikiwa una tafsiri ya New King James,
the place where it says, fall on us and hide us from the face of him,
mahali ambapo inasema atuangukie na utufiche toka kwa uso wake,
that him, H is the capital letters.
na hiyo H kwenye New King James ni herufi kubwa,
So H, it means God.
inamaanisha ni Mungu.
And notice the source of the Great Tribulation.
Na hebu ona dhiki kuu inatoka wapi?
It's not the devil.
Sio shetani.
Brethren, I want to ask you a question.
Wapendwa, ningependa niwaulize,
You're playing with life, you want to remain so that you can go through Great Tribulation.
unataka unacheza na maisha ubaki wakati wa dhiki kuu?
Let me tell you one thing.
Niwaambie,
When this God of love,
wakati Mungu wa upendo, huyu Mungu wa upendo
this God of love gets mad,
anakasirika,
you will not be able to stand it.
hautaweza kuivumilia.
You talk about the devil.
Unaongea kuhusu shetani.
When God of love
Wakati Mungu wa upendo anakasirika,
gets mad, sijui kama anakasirika ama anakuwa. Yeah? When he gets mad,
Wakati anapatwa na ghadhabu,
Yes, that's a better language. When he gets mad, I don't know. The mountain, people will take the mountain to fall on us.
watu watasihi milima iwaangukie.
There is no mountain to fall on you.
Hakuna mlima wa kukuangukia.
We talk about those missiles breaking down now in the Middle East, in Iran.
Tunaongea kuhusu hizo silaha wanapigana kule Iran.
They go like you cannot compare it when the God of love gets mad.
Hawezi linganisha wakati Mungu wa upendo anakuwa na ghadhabu.
You cannot compare it.
Linganisha huwezi.
It is the wrath of the Lamb.
Ni ghadhabu ya mwana kondoo.
For the great day of his wrath has come,
Maana siku kuu ya ghadhabu yake imefika.
and who is able to stand?
Nani ataivumilia?
You can read the whole book of Revelation
Weza soma Ufunuo yote,
and see all about the plagues,
alafu uone tauni,
all the persecution that's going to happen during this time.
mateso yatakayotokea wakati huo.
So Jesus says
Yesu anasema
in Matthew 24:21, there'll be trouble like never before
Mathayo 24 mstari wa 21, kutakuwa na shida kuliko mbeleni.
since the beginning of the world until this time, no, nor ever shall be.
Tangia mwanzo wa ulimwengu mpaka wakati huu hakutawahi kuwemo kama hiyo.
It will be God's wrath
Itakuwa ghadhabu ya Mungu
poured out on a Christ-rejecting world.
ambayo itamwagiwa ulimwengu unaokataa Kristo.
Then Jesus said, and unless those days were shortened, no flesh would be saved.
Yesu anasema kama hizo siku hazingepunguzwa hakuna mtu angeokolewa, lakini kwa ajili ya watakatifu hizo siku zitapunguzwa.
But for the elect's sake, those days will be shortened. I want you to understand when Jesus said elect, the elect in this verse, he's not talking about the church.
Yesu anapoongea kuhusu wateule, aongei kuhusu kanisa,
He's talking about Israel, the chosen people of God.
anaongea kuhusu Israeli, watu wa Mungu aliowachagua.
Sometimes we go around and we say, the elect. We are not. We are the elect by grace.
Sisi tumechaguliwa kwa neema,
But the elect is talking about Israel.
lakini waliochaguliwa ni Waisraeli.
It also could include the tribulation sense.
Na pia inahusisha watakatifu wanaokoka wakati wa mateso.
But I don't believe it's a reference to the church.
Lakini siamini anaongea kuhusu kanisa.
The days were shortened or brought to a close.
Siku zilipunguzwa ama zikamalizwa.
It doesn't mean that this period of 7 years
Haimaanishi kipindi ya miaka 7 itakuwa fupi
is going to be shorter, or from the abomination of the desolation to the second coming will be shorter than the 3.5 years period.
ama chukizo la uharibifu ya kurudi kwa Yesu itakuwa fupi kuliko hiyo miaka 3 na nusu.
It means that it will stop.
Inamaanisha itakoma, itasimamishwa, itafikia mwisho.
It will be terminated. It will come to a conclusion. This time period will not be shorter, but he will stop it, lest the whole world be destroyed.
Hiki kipindi haitakuwa fupi, lakini ataisimamisha ulimwengu wote usiangamizwe.
At the end of tribulation, we'll have World War II.
Na mwisho wa dhiki kutakuwa na vita vya ulimwengu vya tatu.
The Antichrist and all his armies.
Ampinga Kristo na majeshi yake
The kings of the East.
na wafalme wa mashariki.
Who are the kings of the East? Who are the kings of the East? Huh? Huh? Right. The kings of the East.
Wafalme wa mashariki
No doubt China and the Asian armies
inawezekana ni Uchina na majeshi ya Kiasia
will all come to the Holy Land,
wanakuja nchi takatifu,
to the valley of Megiddo,
kwenye bonde la Megido,
the plains of Jezreel.
kwenye nchi tambarare ya Jezreel.
World War III will be going on.
Vita vya ulimwengu vya tatu vitakuwa vinaendelea.
And then Jesus comes back.
Alafu Yesu arudi,
He comes to save the day,
anakuja kuokoa siku,
riding on a white horse.
akibebwa na farasi mweupe.
His hair white, white like wool.
Nywele yake ikuwa nyeupe kama pamba,
His eyes were like a flame of fire.
macho yake ni kama miale ya moto,
And his feet were like the fine brass.
na miguu yake ni kama chuma.
Out of his mouth goes a sharp sword in judgment.
Toka kwa kinywa chake kuna upanga wa hukumu.
He has a vesture that has written on it, King of Kings and the Lord of Lords.
Yeye ana vazi ambalo limeandikwa Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Jesus will come back.
Yesu atarudi.
And Jesus is saying here,
Na Yesu anasema hapa,
those days have to be concluded
hizo siku zitamaliziwa ama kusimamishwa.
or stopped.
Or all humanity will be wiped out.
Wanadamu wote wataangamizwa.
During the tribulation,
Wakati wa dhiki,
at least a half of the world population
yawezekana nusu ya watu wote duniani watauawa,
will be killed. Billions of people.
ni mabilioni ya watu.
And I want you to notice verse 23 to 24.
Tuone mstari wa 23 na 24.
Then if anyone says to you,
Kiwa mtu atawaambia,
"Look, here is the Christ,"
angalieni ndiye yule Kristo, ama pale, msiwaamini.
or there, do not believe it. For false Christ
Maana Kristo wa uongo na manabii wa uongo watainuka na waonyeshe ishara kuu
and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive,
na maajabu na kudanganya hata ikiwezekana walioteuliwa.
if possible, even the elect. Again, it is not possible,
Haiwezekani,
but it will be such a powerful illusion that if you are not one of the elect, you will be led astray.
lakini itakuwa kujidanganya kama hautakuwa kati ya walioteuliwa, utapotoshwa.
Verse 25 says, "See, I've told you beforehand."
25 anasema, Moneni nimewaonya kabla ya wakati.
This subject
Na somo hili
is the grand central station of all scriptures.
ndio inakuwaga msingi wa maandiko yote.
It was talked about by the Old Testament prophets.
Manabii wa Agano la Kale waliifunza.
It was spoken of by Jesus in the Gospels.
Yesu ameiongea kwenye Injili,
It was talked about and explained in the message of Paul, the Epistles of Paul.
imeelezwa kwenye nyaraka za Paulo,
And we see it recorded in the book of Revelation.
alafu imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo.
I know you might be wondering sitting there.
Unajiuliza, umeketi hapo,
You're asking yourself,
unajiuliza,
well, Pastor,
sawa pastor,
you just talked a whole sermon about something we are not going to experience.
umeongea kuhusu kitu ambacho hatutakipitia
We're not even going to be there.
na hatutakuwepo, itatusaidia na nini?
What is the use of it? Maybe you're wondering.
Unajiuliza
You can take 1 hour talking to us, things which do not concern us.
saa nzima mambo ambayo hayatuhusu.
If Jesus talked to his disciples in Matthew 25:25,
Ikiwa Yesu aliongelea kwa wanafunzi wake kwenye Mathayo 24 na 25
and they were not going to be there,
na hawatakuweko,
why should I not talk about it?
kwa nini tusiongee?
You're asking, Pastor,
Nauliza,
we are not going to be there.
hatutakuwemo.
I hope you are not going to be there. That's my prayer.
Naamini hautakuwemo.
But if you are not born again,
Lakini kama haujaokoka,
if you have not trusted Jesus as your Savior,
ikiwa hujamtumainia Yesu kama mwokozi wako,
if you don't have the life of God in your soul,
ikiwa hauna maisha ya Mungu kwenye nafsi yako, utakuwemo.
you will be there. Utakuwako. Yes, this tribulation will take place in the Middle East.
Hii itakuwa Mashariki ya Kati.
And you say, how will it affect me in Kenya?
Unaniuliza itaniguza vipi nikiwa Kenya?
You ask me that.
Unauliza hivyo,
How will it affect me in Kenya?
itaniguza vipi?
Is the war in Ukraine affected? Did it affect you?
Vita vya Ukraine zilituathiri,
Huh? Did it affect you? Huh? Is the war right now in the Middle East, is it affecting you?
na vita vya Mashariki ya Kati sasa sisi zinatuathiri.
People are lining up for fuel in Nairobi.
Watu wanapangia mafuta laini Nairobi,
The other day, my son told me, niweke mafuta kwa buckets. Akaniambia nianze kwa container. Nikamwambia na hiyo kwa bucket haitaisha. People are lining up for fuel
watu wanapanga laini wapata petroli
in Nairobi.
Nairobi.
And if the war continues, I don't, you know, sometimes we need to, lazima tumwambie ukweli. I want to be a truthful man.
Let us not be too spiritual. When it's happening in the Middle East, it affects you.
Ikitendeka Mashariki ya Kati na kuguza,
It affects you. And I'm praying we don't reach that level
naomba tutafika huko
where we have to carry jerrycans everywhere.
ambapo tutabebana mafuta kwa vibuyu,
So it will affect you.
itakuathiri.
It will affect you. When United States sneezes,
Wakati Marekani anapiga chafya,
the flu spreads everywhere.
homa inafika karibu kila mahali.
And it's spreading to Kenya. So you are telling me, Pastor, you are telling me something. If you are not born again,
Ikiwa haujaokoka,
if you are not saved, this God of love,
huyo Mungu wa upendo
don't wait until he gets mad.
usingoje mpaka akasirike,
Don't wait.
usisubiri.
Huh? If you don't have the life of God in you,
Ikiwa hauna maisha ya Mungu ndani yako,
the rapture will happen,
kunyakuliwa kwa kanisa kutatendeka,
but you will be left behind.
utabaki.
What a sad and tragic thing that would be.
Itakuwa ni jambo la kuhuzunisha vipi?
I want to encourage you this morning.
Ningependa nikutie moyo,
If you don't know Jesus Christ as your personal Savior,
ikiwa haujui Yesu kama Mwokozi wako,
get right with God.
hebu patana na Mungu.
The end is coming.
Mwisho unakaribia.
As we reflect on the glorious event of the rapture,
Tunapo tafakari matukio ya kunyakuliwa,
let us consider as believers, I'm talking to the born again,
hebu tufikirie tukiwa waaminio
the urgency of its reality.
udharura wa kutimika kwake.
I want to give you a life example, two life example.
Hebu nikupatie mfano.
In
Mwaka 1988
1988, during a severe earthquake in Armenia,
kulikuwa na mtetemeko mkubwa wa ardhi ya Armenia.
a father ran to his son's school,
Kuna baba alikimbia kwa shule ya mwanae
which had been reduced to rubble.
ambayo ilikuwa imeanguka yote.
Despite the hopeless situation,
Ingawa hali ilionekana haina matumaini,
he began digging through the debris, determined to find his son.
akaenda akaanza kuchimba akitoa vifusi akitaka kumwona mwanae.
For 38 hours, he toiled restlessly.
Masaa 38 akafanya kazi bila kupumzika.
Finally, he heard a faint voice
Mwishowe akasikia sauti iliyokuwa ndogo
and pulled his son out alive.
na akamtoa mwanae akiwa hai.
His son, shaken but safe,
Mwanae akiwa na uoga lakini akiwa salama, akasema,
said, I told my classmates that my dad would come before because he promised.
niliwaambia wenzangu babangu atakuja maana aliniahidi.
Like that father, our Heavenly Father has made a promise in John 14:3.
Kama huyo baba, baba yetu wa mbinguni ametupatia ahadi, Yohana 14 mstari wa 3, nitakuja
I will come again and receive you to myself.
niwapokee kwangu.
The question is, do we trust him?
Swali ni, je, tunamtumainia?
Are we living in a way that shows we are ready for his return?
Tunaishi kwa njia inaonyesha tuko tayari kurejea kwake?
For as the father's arrival, as that father's arrival was a lifeline for his son,
Kama kurudi kwa huyo baba ndio iliyoshikilia maisha ya kijana, kurudi kwa Kristo
Christ's return will be the ultimate rescue for his church.
hiyo ndio itakuwa kuokolewa kwa watoto, kwa kanisa lake.
The rapture
Kunyakuliwa
is both a promise and a warning
ni ahadi na ni onyo.
to those who are prepared.
Wale waliojiandaa
It is the culmination of hope.
itakuwa ni tumaini,
And to those who display,
na wale ambao hawaamini
it will bring separation and loss.
itakuwa ni utengano na hasara.
Friends,
Ndugu zangu,
it is time
sasa ndio wakati
to ensure
kuhakikisha kwamba tuko tayari,
we are ready, spiritually alert,
tuko makini kiroho,
steadfast in faith,
imani iko wima,
Actively sharing this hope with others.
Na tukiambia wengine kuhusu haya matumaini.
If you are not a Christian,
ikiwa haujaokoka,
you live every moment of your life in jeopardy of missing the rapture.
Katika kila dakika ya maisha yako itakuwa na hasara ya kukosa kunyakuliwa.
And of being here during the 7 years of tribulation.
Na utahatarisha kuwa hapa wakati wa dhiki.
And I know you don't want that.
Najua hutaki hiyo.
Turn to Jesus today.
Na uombe mgeukie Yesu leo.
And ask him to forgive your sins.
Muombe akusamehe dhambi zako.
Get your heart right.
Moyo wako uwe sawa.
And be ready to go in the rapture.
Na uwe tayari kunyakuliwa.